Nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu nilisema nitamfunga na nimemfunga kweli.
Okay, mbinu ya kuficha vikosi.
Ndio.
Na Samatta amesema ni mbinu mojawapo ya kusababisha kufungwa kwa sababu umefanya fitna sana. Tuambie.
Kwa sababu yeye ameleta watu wake wa nje kawaficha, lakini vile vile mimi nikamwambia hapa sisi tuna watu. Sisi tuna watu kama mlivyoona watu wangu ndo hawa hawa. Lakini tumewanyoosha sasa, tumeona kupewa penalti ya uongo ile, mtu kafanywa nini, wameanguka. Umeona bwana? Ndio kilichotokea, lakini kiukweli tumepangiwa tuchukue ushindi, tumeshinda kweli.
Sawa, ubingwa unakujaje? Kwa sababu tunajua Samatta ameshinda game nyingi kwenye season zote kuliko wewe. Ubingwa kwa nini leo wewe ubingwa?
Performance yetu ilikuwa nzuri. Kwa nini hamjaona?
Yaani
Performance yetu ilikuwa nzuri sana, ila wao sasa wametumia mbinu za uongo uongo. Ndio maana wamepata penalti dakika ya mwisho, lakini kiukweli performance yetu nzuri sana, tulikuwa on top, nadhani nyinyi wenyewe mmejionea. Kiukweli tuna deserve kuwa wabingwa leo.
Okay, labda
Ali, kitu gani kilifanya mshindwe kuzuia ule ushindi ambao mlikuwa nao toka mwanzo? Mlikuwa mnaongoza goli 3-1 dhidi yao.
Goli 3-1. Mpira ndio ulivyo. Mpira huwezi jua.
hii hapa hii.
Mpira bwana ndio ulivyo. Chochote kinaweza kutokea. Na hizo kuingia goli kwa haraka haraka ni matokeo tu ya mpira, ndio jinsi, ni tabia ya kimpira. Usiwe na wasiwasi na hilo.
Siri kubwa ambayo imefanikiwa kukusanya wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC. Kwa upande wako imekuwaje kwaje? Ni nini hasa ambacho kilikusababisha kwamba ukawa na nguvu ya kuwachukua wachezaji wengi wanaoshiriki ligi kuu ya NBC?
Ndio always tunafanyaga hivyo. Siku zote tunafanya hivyo kwa sababu tunaheshimu mchango wa wachezaji na kila mchezaji anatakiwa kujenga CV yake kwamba ameshiriki katika charities ambazo yeye pia ni star celeb, ameweza kuchangia katika ili kampeni ya Nifuate. Kiukweli inapendeza kwa sababu wanapendwa na watu. Wachezaji wanapendwa na watu. Kwa hivyo ili kukamilisha ile CV yako ya kuonyesha kwamba wewe ni star celebrity, kuna watu wanakupenda, lazima uonyeshe kwamba jinsi gani unawajali pia.
Uwepo wa mashabiki kwa wingi siku ya leo unauzungumziaje?
Sawa, tumechukua kombe leo.
Wamejitokeza kusupport katika mechi hii.
Ni kwa sababu pia wamejitokeza ili kwa ajili ya kuchangia.
Una lipi la kuambia mashabiki siku ya leo?
Sawa, tumechukua kombe leo.
Zungumza.
Tumechukua kombe leo. Huenda watu wana wasiwasi kombe limetolewa, huenda labda msimu ujao wasione tena Nifuate, labda season ya 6 na nini. Sababu ya kutolewa kombe, huenda watu wanaamini huenda ndio mwisho wake hapa. Hebu weka wazi kuhusiana na
Hapana. Hapana, tumeboresha tu. Ni waboreshaji tu ya utendaji. Kombe litakuwepo tena na tena. Umeelewa? Kwa sababu tunachotaka ni kupata ile idadi kwamba wewe umechukua kombe mara ngapi. Mimi na mambo kupigana pigana kila wakati, tumemfunga huyu, tumemfunga huyu. Mimi nimempiga mara mbili, tumedraw mara moja, amenifunga mara mbili. Kwa hiyo tuko sare sare.
nao wewe unaongoza kwa kombe.
Na kombe uwanjani.
Sawa, mimi la kwangu ni kwamba last time tuliona msanii mwenzako Harmonize alitia neno kwamba anatamani sana kucheza na ukasema mpange ili nije ni mtoboe. Umeshinda hii na labda yeye huenda kaiona hii game au vipi? Mimi nataka neno moja kwa msanii ambaye alijitolea kwa ajili ya kusupport Samakiba.
Nashukuru sana kwa sababu, lakini sasa unajua hiyo ni kutokana na ratiba tu. Yeye kwa bahati mbaya nadhani hajakuwepo, lakini kiukweli nadhani alitamani kuwepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana vile vile. Ningetamani pia awepo kwa sababu pia ni yeye ni ana watu wake, anaonyesha kwamba pia anataka kuchangia. Sawa.